Kiongozi hadi huku.
Kumbe bosi. Nilijua nani? Mkuu huyo. Tupo hapa tunakupambania baba.
Sasa Njenje, mbona kusema kama mganga wako anaumwa degedege huyu?
Mganga wake nani?
Si wewe.
Yuko wapi?
Wewe si ndio umeniambia tuje kwa mganga wako.
We. Nani kamshika mbuzi?
Kwani kiongozi unajua mimi ndo bila Njenje mimi ningepajua kwa mganga.
Wanasema ukikutwa na manyoya ndio umekula kuku. Nani kamshika mbuzi ulivyokuona adabu? Kumbe umemshika bosi wako.
Kiongozi huyu ndio ameniambia kwamba
Yaani wewe wakumshika bosi wako kiguru hivi wewe. Huyu mkuu mkubwa unatakiwa umshike hivi, unambinua hivi.
wewe ndio uliniambia shika huyu mbuzi twende kwa mganga tukamsaidia Kakoso. Si ndio uliniambia?
Ndio tumpambanie apate mke chapu. Awe kiongozi wetu.
Ndio tuko hapa. Na hapa tuko kukupambania wewe kiongozi. Alafu mimi mambo ya kiti mimi uongozi mimi.
Sasa wewe cheo cha nini Sengo ndugu yangu wewe?
Nashangaa.
Yaani wewe kuongoza hata nyumba mbili familia yako inakushinda kuongoza. Ndio utaongoza mambo haya nani ya chama chetu sisi cha wachawi.
Nashangaa.
Mganga naye bure kabisa. Katuangusha.
Ndio hapo sasa. Na kwetu sisi hamna hata mtu mmoja mwenye hata cheo cha serikali za mtaa hakuna. Mimi cheo kikubwa cha dini.
Chana nacho. Hakina mpango. Mkuu wewe noma.
Imamu Mchawi, Imamu Mchawi.
Nyinyi ni wanafiki sana, na kama nitaendelea kuangalia basi naona kabisa dalili za kudhalilika. Sasa nachoenda kuwafanya kabla ya kukamilisha kile mlichotaka kukifanya juu yangu, hamtakuja kukisahau.
Baba. Sasa baba, kaka. Mambo gani tena unazungumzia kufanywa fanywa? Umetuleta hapa chini ya mti, polini.
Wewe
Alafu unazungumzia mambo ya kufanywa tena jamani.
nisikilizeni, nisikilizeni. Nyinyi si mnajiona wajanja, mnaamua kwenda kufanya mnachotaka kukifanya kule kwa yule mganga. Sasa hapo mlipo kwanza nimeshawafunga. Hakuna kiumbe yoyote wala mbuzi, kenge na fisi yoyote inaweza kainuka hapo na kwenda kufanya jambo lolote. Hapo mlipo kila mmoja atajisaidia haja ndogo na kubwa akiwa hapa hapo. Na ninachotaka ni kuhakikisha kila mmoja anakufa taratibu.
Baba, mpaka tena mambo ya kufa tena.
Kimya. Yaani kitakachowaua hapa ni njaa pamoja na kiu kikali.
Mbona kumbe vitu vimekuwa serious na mpaka kufa eti bwana wewe. Si mambo yanazungumzika tu haya.
Hivi vitu vinakaa. Hivi vitu tunaweza tukakaa tukavizungumza. Unajua tatizo linakuja na sababu. Tunaweza tukakaa chini tukadiscuss, tukazungumza, tukalimaliza. Mzee wangu, hebu acha kuwa na roho mbaya kiasi hicho. Mambo gani hayo unafanya? Ewa, bora ulivyosogea karibu. Mimi nilikuwa nasemaje? Tungekaa chini tukadiscuss tukamaliza, kwa sababu sisi wenyewe kule tulienda kwa ajili ya kukutetea wewe, kukusaidia wewe.
Na wewe una la kuzungumza?
Hapana baba. Mimi sina. Huyu analo.
Sema tu.
We, mimi sina. Hapa ndo tupo, tumefika. Pole.
Njenje sana mimi.
Umeumia.
Yaani wewe mtoto wa kiume unaulizwa nini tena unataka kuongea? Baada ya uongee unashindwa hata kusema basi naomba mzee utusamee. Wewe ule si mzee wako, si kiongozi wako, unashindwa kumwomba hata msamaha. Unakubali tunakaa hapa.
Sasa nipe mkofi kama wewe. Hebu.
Sasa unaogopa mkofi? Na basi kaa hapo ufe.
Hapa hatufi ila cha moto tutakiona. Hawezi kutuua yule. Vipi lakini? Kinauma eh?
Niache bwana.
Hebu.
Usinishobokee Njenje.
Vidole vimejitokeza.
Njenje.
Ila una bahati mbaya wewe na Kakoso. Mara kakushika huku, mara kakutia mkofi.
Yaani unasema kabisa eti hapa nimefurahi mzee, hapa pazuri kuna upepo chini ya mti. Akaa sasa ufe hapa na upepo wako.
Wewe kihelehele. Usisugue, patatoa alama. Kenge na mkofi.
Yule mimi ananichukia tu, ananichukia. Si anakupenda wewe kwa sababu si bwana wako yule.
Bwanangu. Yule mimi naheshimiana naye bwanangu. We, nimeuziba. We.
Rose binti yangu, nilifanya yote hayo na kuficha yote Kwa maslahi yako pia. Mama yako alikuwa ni mchawi sana, tena ni gwiji. Hebu angalia, kila akishika mimba ilikuwa inaharibika, kila akishika mimba ilikuwa inaharibika. Kumbe yote ni kafara ambayo alikuwa anaifanya yeye. Hiyo 9, 10, alipozaliwa mtoto pia akamchukua kafara. Akaja akazaliwa mtoto mwingine ambaye huyo ndo alikuwa copyright na mimi. Huyo ndo inaniuma mimi leo mpaka kesho. Lakini naye kamtoa kafara. Haikaja ukazaliwa wewe. Kuzaliwa wewe ndo nikajua kwamba mamako ni mchawi. Kwa nilipiga kila aina ya kipigo. Ndo akayeyuka, ndo akapotea kama nilivyowahi kukuhadisia. Lakini sasa hebu ujue kwamba mwanangu, mimi nilikuwa nakulinda wewe. Vinginevyo wewe usingekuwa kwenye sura ya dunia mpaka sasa dakika hii. Hata mimi pia nadhani angekuwa ameshanitoa kafara. Sawa. Lakini yote mimi nimefanya kukulinda wewe. Sawa. Mimi sina hatia. Yaani mwenye makosa yote ni mama yako. Mimi unanionea tu mwanangu, unanionea. Ah!
Baba, hiyo ni sawa na kusema Dula na Abdalla. Hakuna tofauti yoyote hapo. Unaona kuna utofauti hapo? Nyote mko sawa. Ashakum si matusi. Nyie wazazi ni washenzi sana. Tena ni washenzi. Ndio, ni washenzi.
Lozi, hebu chunga sana iko kinywa chako. Usije ukafanya nikakupa laana bure. Sawa? Wewe ni matokeo ya kuyo langu. Huwezi ukawa unakaa unaongea bla bla tu. Sawa? Yaani usije ukafanya nikaongea maneno ya ndani nikakupa laana ukaanza kuokota makopo. Unasikia wewe? Usiniletee miuchizi hapa.
Ni laani baba. Naitaka hiyo laana. Nina faida gani sasa ya kuishi wakati nimezaliwa na wazazi wenye ufinyu wa akili zao? Mlinitafuta kwa nini? Au mlitaka nije nipate hii tabu, si ndio? Nataka majibu kamili baba. Nyinyi ni wazazi wangu kweli? Eh? Sasa kwa hili nitaondoka na roho ya mtu. Hima ya wewe au ya mama? Nataka unijibu. Nani aliniingiza kwenye jimbo la uchawi? Na nani ameharibu mustakabali wa maisha yangu?
Rose binti yangu, hilo kweli ni swali la kuuliza? Yaani unaenda polisi unauliza makofi? Yaani wewe hujui aliyekuingiza kwenye uchawi wewe? Sasa kama ulikuwa haujui ndio nikujulishe rasmi. Aliyokuingiza kwenye uchawi ni mama yako.
Ah. Asante sana. Asante kwa kunipa jibu na asante kwa kuniambia ukweli.
Ah, sasa Rose binti yangu unaenda wapi? Ah. Rose binti yangu, nini tena na panga? Yaani mtoto ukumzaa mwenyewe, leo unanipiga panga. Ai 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 ai. Sasa sio anaenda wapi huko?
Wewe umechumbiwa tangu ukiwa kichanga, na yule ndiyo mchumba wako aliyechaguliwa na mama yako.
Babu, yule mwanaume moyo wangu, nafsi yangu, yani havimungi mkono kabisa, vimemkataa. Ni mwanaume gani anayeshindwa kuzuia miemko yake? Anawezaje, anatakaje kunipiga busu mbele za watu? Eh? Babu. Yaani yupoje? Yaani sijamuelewa kifupi. Simtaki.
Hiyo ni miemko tu mjukuu wangu, na ndio maana wanasema ujana maji ya moto. Mimi naamini akikuoa atabadilika taratibu tu. Kiukweli amevutiwa sana na urembo wako. Oh? Wewe ni mrembo sana mjukuu wangu.
Babu, ujana maji ya moto. Ni mwanamfalme gani anayeshindwa kuheshimu mwili wa mwanamke asiyomjua? Mimi siwezi kuwa na mwanaume nimbadilishe. Mimi nataka mwanaume anibadilishe mimi. Aniambia kwamba Malkia Juli ukifanya hivi utawala utakuwa hivi. Ila mimi siwezi. Yaani kama miemko ndo hivyo, siwezi kabisa kuwa na mwanaume kama yule.
Malkia wangu, kwa nini usikubali kuolewa na yule? Ana nuru ya utawala. Kwa nini msiwe mwili mmoja ili muongeze ukubwa wa utawala wako? Maana ulinzi utaimarika. Ni wazo tu lakini malkia wangu.
Wazo lako zuri, lakini mimi sijampenda kwa sababu kaonyesha tabia mbovu. Babu,
Umepata kijakazi mwenye uweredi sana. Kama utasuasua kwenye hili, Mwasi akija utalia kilio cha mbwa koko mdomo juu.
Babu, samahani kwa swali langu la ajabu. Naomba kuuliza, Mwasi na Malkia Juli, nani mtawala sahihi katika himaya?
Nikikwambia kwa sasa itakusumbua na kukuumiza kichwa. Muda ukifika utajua, ila kwa sasa zingatia haya ninayokuambia. Inatakiwa uolewe na mwana wa chifu la bonde la Ufa. Mwasi ni tanuri liwakalo pande zote. Akija Mwasi kabla hujaolewa na Chenga, basi itakuwa historia chakavu.
Babu, Mwasi ni nani katika utawala wangu? Na kwa nini kila ninapomzungumzia Mwasi lazima mzungumzie kwa mapana? Eh? Mwasi ni nani babu? Na nikikwambia kila unipe kumbukizi zake unaniambia zitaniumiza kichwa. Mwasi ni nani katika utawala wangu babu?
Kwa sasa sitaki tu yazungumzie hayo kwa sababu nitazidi kuupasua ubongo wako. Cha msingi, inatakiwa haraka iwezekanavyo uolewe na mwana wa mfalme wa bonde la Ufa kabla hili halijatokea. Uzaole, uzaole mwana kanelia.
Taarifa kamili inasemaje, kibaraka wangu?
Kuna ugeni umefika kwa Malkia Juli, lakini tayari wameshaondoka Malkia wa Kichawi.
Umewaonaje? Ni wazito au ndo madebe matupu?
Malkia wangu, yani wanaonekana ni weupe kabisa, hata utembeaji wao ni kama watu ambao wamebemendwa. Lakini kuna mmoja amenipa mashaka makubwa sana, kwa sababu ni mtawala wa kiume.
Namjua. Amefuata nini sasa? Mbona wakati wake ulikuwa bado sana? Huyu atakuwa tano, anataka kuniharibia mambo yangu. Hapa ali mtu mpaka aliwe mtu.
Tunaanza na yupi sasa malkia wangu leo?
Yoyote yule atakaye kwenda kinyume na mimi Mama Kabichi, malkia wa kichawi, anafaa kuliwa, kibaraka wangu.
Uishi miaka mingi malkia wangu wa kichawi.
Wewe ni mara ngapi nimekukataza tabia kukaa kimya mpaka taarifa inanifikia mwenyewe?
Nisamee malkia wangu, hili kosa halitojirudia tena.
Elewa kwamba taarifa inayotoka kwangu ni maalum sana. Jitahidi kuuza mpaka uhai wako kwa ajili yangu, ila Nikiingia madarakani lazima nikupe wadhifa wa juu ili ujifariji kwa kazi.
Asante Malkia wangu. Naahidi sitokuangusha.
Malkia Sara, tumalizane na huyo haraka. Hii ni njia kuu ya Malkia Juli.
Ni mara ngapi nimekukataza kumwita Juli malkia? Mimi ndio malkia wako.
Sawa Malkia, uishi milele.
We msichana, fanya uende ukaendelee kudodosa mambo, na uzembe sitaki kabisa. Yaani sitaki uzembe. Na ukaendelee kulilisha vizuri jeshi la waasi.
Sawa Malkia wangu.
Nenda.
Ah, yani huyu baba huyu ana roho mbaya sana kwa kweli.
Ah, yani hapa kitu nilichokielewa hapa tumegandishwa. Kwa sababu
Bigegedu. Bigegedu. Bigegedu.
Bi mkubwa!
Bigegedu.
Tuko hapa.
Wewe mama eh!
Ah, bi mkubwa usifanye hivyo bwana.
Ah, mama jeuri. Wewe mama eh! Ah, naondoka.
Wewe najikaze uinuke bwana na wewe.
Wewe mbona unyanyuki sasa? Mbona unyanyuki?
Eh?
Mbona unyanyuki? Bigegedu. Ah, bibi mjeuri.
Eh?
Mjeuri.
Hamna, wewe hujagundua hapa tumegandishwa, tumepotezwa direction. Yaani hapa GPRS imekata mawasiliano. Lakini cha kushukuru hapa, kumbe tuko maeneo ya nyumbani kwa sababu tunaona watu tunaowajua. Lakini hapa hatutoki, tumeharibiwa akili na Kakoso.
Sasa kuna bahati nzuri gani sasa hapo?
Eh?
Kama hawa watuone sisi tunaona.
Hapa kushukuru ni kwamba tuko nyumbani. Kama utakufa, ukifa hapa mwili wako utapatikana, utazikwa kwa heshima kuliko kufia huko polini huko ukaliwe na wadudu. Ilikaa bwege. Bwege nini? Lazima
Sasa unaonekanaje wakati hapo ulipo mwenyewe watu hawakuoni? Wewe mwili wako ukifa unaoza hapa hapa unaliona wadudu mbwa wewe.
wewe na wewe kwenye mwili wako wewe wadudu wataanza kula kidudu.
Huna bahati wewe mwanamke. Sali sala zako za mwisho za kikafiri. Hapa nife mimi au ufe wewe, na kuua mchawi mkubwa wewe.
Bibi, unaona hasara za uchawi sasa bibi? Leo mtoto wako ulomzaa anataka kukuua. Welozi, mama ni mama tu, hata kama ni mchawi bado ni mama tu.
Nisikilize mtoto mzuri. Huyu mwanamke hafai kuishi. Acha nimtangulize kuzimu.
Na kwenda kwa jina la Mish au Beyonce. Huyu ni bibi yangu, sitaki adhurulike.
Rozi mwanangu, msikize huyu mtoto. Huyu mtoto ana hekima sana huyu. Mimi ndo mama yako niliyokuzaa mimi. Hakuna mwingine mwanangu. Msikize vizuri mtoto. Unasikia maneno yake? Huyu mtoto ana kitu. Unasikia maneno yake mtoto? Msikilize huyu mtoto mwanangu. Napenda sana binti yangu. Nakupenda.
Acha unafiki bibi.
Tangulia nyumbani namalizana na Rose. Naomba nikute Odo kama utajali.
Sawa, umenifanya nijifunze kitu, ila nitamchukia yule mwanamke na siwezi kumuita mama abadan.
Sawa, ila jifunze kusamehe na kusahau. Hiyo itakusaidia sana Odo.